Mimi sijajua ni changamoto gani, hata kama ni uchumi, nataka nikwambie ni miaka ya kurudishiwa yaliyoliwa, ni miaka ya kurudishiwa yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa. Hata kama ni uchumi wako umeliwa, Bwana anaurudisha, Bwana anaurudisha. Hebu sema amina. Ni miaka ya kurejeshwa, miaka ya furaha. Yuda ilikuwa kwenye shida, ilikuwa kwenye njaa, ilikuwa kwenye taabu, lakini anasema chakula kitakuwa tele, mavazi yatakuwa tele, kila kitu kitakuwa tele, kwa sababu yeye ni Bwana wetu. Hakuna atakayekaa tayari, kwa sababu amwamini Yesu. Yeye ni mtetezi, anarejesha yote aliyokuwa amekufa, anarejesha uchumi uliokuwa umekufa, anarejesha zile tabia zilizokuwa zimekufa, anarejesha maombi, anarejesha uamsho, anarejesha upendo, anarejesha mshikamano, anarejesha yaliyokuwa yamekufa, anayarejesha, anayarejesha. Come on. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumemwamini Yesu. Kipindi kile walikuwa wakihangaika, wakiishi kwenye shida, wakiishi kwenye taabu, lakini kuzaliwa kwa Yesu kumeleta rejesho, kumeleta rejesho, imeturejesha na Mungu wetu, imerejesha patanisho. Wengine tumetokea kwenye koo za wachawi, lakini imeturejesha. Wengine tumetokea kwenye koo za kizizi, lakini imeturejesha. Amerejesha. Oh, tumerejeshewa uhai. Oh, tumerejeshewa afya, tumerejeshewa kila kitu. Hebu sema amina. Na ndio maana Yohana Mbatizaji, liinjilisti la kwanza kwenye Agano Jipya, linasemeje kwenye kitabu cha Marko ile 2, Marko 2 ule mstari wa 3, Marko mstari wa kwanza ile 3, anasemeje? Anasema ya kwamba riboshandarababo yeshaposakata ryandaraboso, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Linaanza kuhubiri, linawaendea Waisraeli, inasema hivi: sauti ya mtu anayelia nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Limekaa jangwani, linakula nzige zilizokuwa zinakula majani, linakula mazao yao. Baada ya kushaa, linaelewa ya kwamba anakuja. Oh, mwanaume anakuja aliye na uwezo, anakuja aliye na mamlaka. Anasema nyosheni, anasema nyosheni, nyosheni mapito, nyosheni njia. Anakuja, oh mwanaume. Kwa hiyo nataka nikwambie, oh, amerejesha, amerejesha taabu zetu, amerejesha kulia kwetu. Hatutalia tena, hatutahangaika tena, hatutaomba tena, kwa sababu amerejesha, kwa sababu amerejesha, kwa sababu amerejesha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijajua ni nini kimekufa kwenye maisha yako. Yesu anasema anarejesha. Anarejesha. Anarejesha ile miaka iliyokuwa imeliwa na parare, iliyokuwa imeliwa na nzige, iliyokuwa imeliwa na madumadu, anairejesha kwa jina la Yesu. Ile miaka ya kudharauliwa haitakuwepo, ile miaka ya kutukanwa haitakuwepo, ile miaka ya kulia haitakuwepo, kwa sababu amezaliwa. Oh, mwanaume wa wanaume, mkombozi wa Yakobo, mkombozi Kwa nini unalia mpendwa? Miaka imerejeshwa. Usilie kamwe, usihangaike kamwe. Ni kusema Bwana umerejesha, umerejesha miaka iliyokuwa imeliwa, umerejesha Bwana, umerejesha Bwana, haitakuwepo tena, haitakuwepo tena. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni kwa ajabu. Mwanaume anakubali kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe ili sisi tupande magari, ili sisi tupande ndege, ili sisi tufurahi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Tungesema tueleze kwenye koo zetu ni shida tu, lakini kwa sababu ya mwanaume Yesu aliyekuwa amezaliwa, tuna uhakika, tunasema wewe ni Mungu uliyezaliwa kwenye maisha yetu, umezaliwa Bwana, umetuokoa Bwana. Ona shida na tabu, ona mateso, ona vikwazo na chochote kile. Sisi ni watoto, sisi ni wamiliki, na ufalme wako ni wa enzi na enzi, milele na milele. Tunamshangilia kwa sababu amerejesha, amerudisha vilio vyetu, amerejesha, amevipeleka mbali huko. Hebu sema amina. Haleluya, haleluya. Jamani, si mnaelewa? Kitabu cha Tatara. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.